Ndugu zangu wa Tanzania, utalii na ulinzi wa rasilimali za nchi zetu ni vipaumbele vya kila Mtanzania. Wakati tulikuwa tunasoma, sote ni mashahidi, katika shule zetu tunaimba mbuga za wanyama Tanzania, ya kwanza ni mnisaidie, Serengeti, Ngorongoro, Manyara. Ni ya wote. Unaona mambo hayo? Sasa hizi rasilimali lazima tuzitunze, tuzihifadhi. Leo hii utalii unachangia takriban 17% ya pato la taifa, lakini kwa fedha za kigeni ni asilimia isiyopungua 25. Hivi sasa fedha za kigeni kutokana na utalii tunapokea fedha zisizopungua bilioni 3.6. Na tunapozungumza masuala ya utalii, kila mtu ananufaika. Kwanza shirika la ndege kama ni ATC au shirika lingine ambayo tumesajili, lakini mtalii anaposhuka tu akichukua teksi, dereva ananufaika, akichukua bajaji, akienda kula, mwenye hoteli ananufaika, lakini pia hata yule mkulima mdogo wa kule vijijini anayelima mboga, anayelima matunda, anayefuga kuku na mayai, wanakuja tunatafuta soko akitumia vocha. Kwa hiyo mnyororo wa thamani na faida za utalii ni mkubwa, na tunaendelea kumshukuru sana rais wetu. Tanzania tuna vivutio vingi, mlima Kilimanjaro, mlima mrefu ndani ya Afrika. Unakuja utalii wa fukwe, kuna utalii wa mali kale, tuna hifadhi national parks zisizopungua 21, lakini kuna makumbusho zisizopungua 7 ndani ya taifa letu. Ukienda mikoa ya Songea, ukienda Arusha, makumbusho ya Azimio la Arusha, Songea, makumbusho ya Majimaji. Kwa hiyo ndugu zangu, kadiri siku zinavyokwenda, kwanza watalii wanaongezeka. Kauli mbiu ya mwaka huu tumesema utalii na amani, na sisi Tanzania tumekuwa ni kisiwa cha amani, tumekuwa ni mfano ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumekuwa ni mfano ndani ya SADC. Nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru sana Watanzania wote kwa utulivu wenu, kwa amani, kwa upendo, kwa mshikamano. Yaani hata mila na desturi zetu tunavyoishi kwa amani, kwa utulivu, ni moja ya utalii. Wanakuja kufanya utafiti, wanakuja kuangalia Tanzania mnawezaje kuishi kwa umoja, lugha yetu ya Kiswahili. Hizo zote ni bidhaa, na siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kuadhimisha miaka 60 ya baadhi ya hifadhi zetu. Hivi sasa Mikumi National Park tumeadhimisha miaka 60, Ruaha National Park miaka 60 tangu kuanzishwa kwake. Katika hifadhi hizi tunaendelea kuboresha miundombinu ili watalii hawa wanaokuja, kama hapa tumeona wanunuzi wa kimataifa wa bidhaa za kitalii, wakifika hata waweze kutua katika hifadhi zetu. Pale Mikumi National Park tunaweka uwanja wa ndege, Ruaha National Park kwa kutumia mradi wa Rigro, na tunaendelea kufungua utalii maeneo ya nyanda za juu kusini, mbuga ya Katavi, Ruaha, Udzungwa, Mikumi, Katavi, huko kote tunataka watalii wafike, na chini ya uongozi bora wa rais wetu makini kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa maono makubwa. Tumesema tutatamani tufikie watalii milioni 5 ifikapo 2025, lakini mpaka sasa naomba nitangaze habari njema. Tuko kwenye tarakimu takriban milioni 1.9 mpaka milioni 2 watalii wanaingia katika nchi hii. Yote ni kutokana na uongozi bora. Ndugu zangu, kuna nchi hawajatulia huko, machafuko. Unadhani mtalii gani atakwenda? Wanaenda kule kuliko tulia, kwenye amani. Akija utalii wa fukwe, akimaliza anakwenda Zanzibar, akimaliza anachukua SGR. Mheshimiwa Rais anatuwekea miundombinu SGR. Hivi sasa watalii wengi wakitoka Zanzibar anakuja Dar es Salaam, SGR huyo mpaka Morogoro. Morogoro muda mfupi kuna shuttle bus pale Mikumi National Park. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli yajayo ni neema tupu. Tunamshukuru kwa maono haya makubwa. Sasa hivi tunazidi kuimarisha miundombinu. Ombi letu kwa wananchi, tuendelee kutunza hizi hifadhi. Kwanza tuepukane na masuala ya moto. Tunaenda kwenye maandalizi ya mashamba kwa ajili ya kilimo, tutumie mbinu mbadala. Ukiweka moto, ukikwepa, ukaruka moto, una madhara makubwa sana. Tutunze mlima wetu Kilimanjaro usipate moto, tutunze misitu yetu.
Na hifadhi zetu. Lakini pia suala la mifugo, tuendelee kuweka maeneo muafaka ya kuchungia mifugo, maeneo mazuri kabisa. Mkulima anafurahi, mfugaji anafurahi na mtalii anafurahi. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Watanzania kwa moyo wa kuwapokea watalii kwa amani na furaha. Mmekuwa mkiwapokea vizuri. Wamesema hata tabia zetu, mienendo yetu, karakta za Watanzania na yenyewe ni utalii tosha. Watu wanakuja kuonja vyakula vyetu, kuona mila zetu na desturi zetu. Kwa kweli tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono haya makubwa. Lakini nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmekuwa mkitangaza vivutio vya aina mbalimbali. Waandishi wa habari ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya taifa. Mmefanya mambo makubwa sana kuhabarisha umma. Mmefanya mambo makubwa sana kutoa elimu kwa jamii. Waandishi wa habari tunawashukuru. Hata katika tamasha hili la SIGHT tunao waandishi wa habari wa kutosha. Tunataka tuone makala nzuri ya kutangaza Tanzania. Tunataka tuone mkielezea vivutio vilivyopo. Kwa kweli nawashukuruni sana, nasema asanteni na kazi.
Kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri na kama alivyosema kwamba leo ndio tumefikia tamati ya SIGHT 2024. Kwa kiasi kikubwa sana tumepata mafanikio makubwa, kwa sababu ukilinganisha na mwaka jana tulikuwa na hosted buyers kama 74, 74, 72. Mwaka huu tumepata 124, karibu mara mbili ya kile ambacho tulikipata mwaka jana. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba maonesho yetu haya yanavutia hosted buyers kutoka nchi za nje kuja kushuhudia namna gani au ni vivutio gani ambavyo Tanzania tunavyo ili watusaidie kuuza utalii wa Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama alivyogusia Mheshimiwa Waziri, kwenye utalii kuna mambo mawili. Kwanza kuna kuhifadhi, halafu pili kuna kutangaza. Sasa sisi kama TTB wajibu wetu mkubwa ni kutangaza utalii wa Tanzania kwenye nchi za nje na hata kwa Watanzania wenyewe. Lakini hili la uhifadhi, pamoja kwamba liko ndani ya wizara yetu, lakini ni jukumu la wananchi wote. Kwa sababu kama watu watavamia kwenye maeneo ya hifadhi, kama watu watachoma moto kwa ajili ya kulima, hiyo inatuharibia miundombinu, inatuharibia vivutio, matokeo yake watalii watakuwa hawaji. Kwa hiyo wito wangu, naomba nirudie yale ambayo amesema Mheshimiwa Waziri. La kutangaza kwa kiasi kikubwa ni kazi yetu, lakini la kuhifadhi hili jamani ni jukumu letu sote. Waandishi wa habari, mtusaidie kutangaza hivyo kwa wananchi, kutoa elimu kwa umma ili waelewe athari za kuharibu mazingira, na wananchi pia wajue hilo, kwa sababu watalii wakija wakaenda kwenye maeneo ya hifadhi, hata za halmashauri za maeneo yale wanapata mapato, lakini wakiharibu mazingira, watalii wakishuka na mapato yao pia yataathirika. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi kwa kupitia vyombo vya habari mtusaidie kuhifadhi mazingira.
Asante sana. Jina langu ni Profesa Dos Santos Silayo, Kamishna wa Uhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Tupo katika maonesho ya SITES. Maonesho ambayo yanatukutanisha na wadau mbalimbali kwa lengo la kutangaza utamaduni wetu ambao kwa kiasi kikubwa kweli unaungana sana na mazingira yetu. Hakuna utamaduni ambao unakwenda peke yake, mazingira jambo la msingi, na sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tuko hapa kuwaonesha Watanzania na wadau wote wanaoshiriki katika maonesho haya umuhimu wa kushirikiana katika uhifadhi, kwa sababu nchi yetu tunatangaza utalii, lakini utalii wetu kwa kiasi kikubwa sana ni utalii unaoendana na mazingira asilia yake. Kwa hiyo tuko hapa na tunashukuru wadau wengi wamejitokeza, na lengo letu ni kuonesha kwamba nchi yetu inajivunia sana utamaduni, lakini kwa sehemu kubwa mazingira yetu yanatubeba katika tasnia ya utalii. Na kwenye sekta ya misitu tunatangaza sana utalii ekolojia, au kwa Kiingereza tunasema forest based tourism, ambao ni utalii unaotoa fursa ya wageni kujishughulisha zaidi. Umeona tunatoa shughuli kujishughulisha kwa maana ya activities za utalii katika misitu ni zinahusisha sana masuala yanayokwenda kwenye physical, yani unaushughulisha mwili na akili. Yako masuala yanayohusiana na kutembea kwenye misitu, yako yanayohusiana kupumzika, kupanda milima na michezo mbalimbali. Na fursa hizo tukizitumia vizuri tunatoa fursa kubwa sana kwa wageni kupata au kuchagua mazao mengi na kupata fursa ya kukaa Tanzania kwa muda mrefu zaidi. Na kwa kufanya hivyo tunatumia pia nafasi hii kuwahimiza Watanzania wenzetu kwenye kushiriki kwenye uhifadhi wa maliasili zetu. Misitu ni jambo ambalo hatuwezi kuliacha pembeni tunapozungumzia uhifadhi, kwa sababu misitu inatupa faida nyingi. Ukiacha utalii, lakini mazingira yetu na hali ya hewa njema ambayo inatupatia fursa za kuzalisha vyakula inatokana na jinsi ambavyo misitu imetunzwa. Kwa hiyo ninawashukuru wadau wote ambao wamefika katika eneo hili, ambao pia wameonyesha interest ya kuwekeza nasi katika maeneo ya misitu. Tunatoa wito kwa Watanzania na wote ambao wamefika hapa, na buyers wamefika hapa wengi ambao wanaweza kuwekeza katika maeneo ya utalii. Tunawakaribisha katika misitu yetu. Tunazo fursa nyingi za kuwekeza kuanzia kambi za utalii, hotels au ecolodges, kwa maana ekolojia, lodges ambazo zinafuata misingi ya uhifadhi. Tunawakaribisha sana katika kuwekeza katika maeneo hayo. Lakini wale wote wanaoweza kushiriki katika shughuli mbalimbali za kuhamasisha uhifadhi katika misitu yetu, kwa maana kama waandishi wa habari, kutangaza vivutio vyetu katika maeneo haya ya misitu, tunakaribisha pia tuweze kufanya kazi pamoja. TFS iko tayari kushirikiana na wadau wote kukuza utalii wa misitu na kutoa fursa ya mazao mengi ya utalii nchini na kutoa fursa ya wageni wengi kuweza kushiriki katika utalii wa aina mbalimbali.